Ujumbe wetu wa leo, kushindwa ni sababu ya mafanikio. Watu wengi waliofanikiwa wameshindwa hapa na pale. Ndio maana tunasoma kutoka Yeremia sura ya 8 mstari wa 4, wewe Yeremia utawaambia kuwa mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, mtu akianguka je, ainuki tena? Watu wengi wanashindwa katika mambo mbalimbali. Kila nyanja kuna kushindwa. Kila nyanja. Hata wahubiri wanaweza wakashindwa hapa na pale. Kuna mtoto mmoja alimuuliza mchungaji, hivi mbona unainama kabla ya kuanza mahubiri? Akasema, ninainama kuomba mahubiri yangu yawe mazuri. Akasema, kumbe Mungu asikilize sala zako maana hajawahi kuwa mazuri. Sasa kushindwa kuko kila nyanja, lakini kushindwa ni sababu ya mafanikio. Kuna watu wengi walishindwa lakini baadaye wakafanikiwa. Siku moja nilimtembelea mtu mmoja Dar es Salaam, nikakuta nyumbani kwake ameweka frame, ilikuwa ni kioo lakini kuna maneno. Akaniambia, akasema, Father Kamugisha, ninapokuwa na hisia za kushindwa nasoma maneno haya yananitia moyo. Kwa kweli hayo maneno nikaomba na mimi nayaomba, nikayafotokopi na ninayo, nimeyatumia sehemu mbalimbali, na ni maneno yanayomhusu mtu ambaye alishindwa. Nitaomba ubashiri huyo mtu ni nani. Maneno hayo yalikuwa ni haya: alishindwa katika biashara mwaka 1831. Alishindwa kuwa mojawapo wa watunga sheria mwaka 1882. Alishindwa katika biashara tena mwaka 1833. Alichaguliwa kuwa mojawapo wa watunga sheria mwaka 1834. Mpendwa wake wa moyo, yani mke wake, aliaga dunia mwaka 1835. Alichanganyikiwa mwaka 1836. Alishindwa nafasi ya spika mwaka 1838. Alishindwa kuchaguliwa kuwa elekta mwaka 1840. Alishindwa kuingia kwenye Congress mwaka 1843. Alishindwa kuingia kwenye Congress mwaka 1846 tena. Alishindwa tena kuingia kwenye Congress mwaka 1848. Alishindwa kuwa seneta mwaka 1855. Alishindwa kuwa makamu wa rais mwaka 1856. Alishindwa kuwa seneta mwaka 1858. Alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1860. Ni nani huyo? Ni Abraham Lincoln. Ni makofi kwa Mungu. Makofi kwa Mungu. Ni mfano wa mtu aliyejitahidi, lakini kila mahala alikuwa anaokota somo. Anapoanguka anaokota kitu, anapoanguka anajifunza, anaposhindwa anajifunza. Ninaposema kushindwa ni sababu ya mafanikio, ina maana umeshindwa lakini umepata somo. Kukosa njia ndo kujua njia. Hii haya ni maneno ambayo ningeomba siku fulani uwe nayo kwenye frame, ukae nayo kwenye nyumba yako, chumba chako, sitting room, hata bedroom, hata ofisini unapofanya kazi. Unapokuwa na hisia za kukata tamaa, kuna watu maishani ambao walifanikiwa, Ningependa niseme, jua linapozama nyota inainuka. Jua linapozama nyota inainuka. Jua linapozama mwezi unainuka. Jua likizama panakuwepo na giza, lakini nyota inainuka. Jua likizama panakuwepo na giza, lakini mwezi unainuka. Wewe ni nyota. Hata pakiwepo na giza, inuka. Kuna watu wengi katika crisis wameweza kuwa watu mashuhuri, kama waliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Churchill Winston. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia ndo makali yake yalionekana katika migogoro, katika matatizo. Na sisi tuko hivyo katika maisha.
Sasa kushindwa ni baraka katika sura ya baraka. Kushindwa ni baraka katika sura ya baraka. Unajua Mwenyezi Mungu amempatia binadamu nguvu ya kuchagua, nguvu ya kuchagua. Na alipowaumba Adam na Eva aliwapatia hii nguvu ya kuchagua katika mambo matatu. Katika jambo ya kwanza, nguvu ya kuita, nguvu ya kuita. Akasema hivi viumbe vyote utaviita majina, utavichagulia majina. Lakini kuna kuchagua kwingine, kuna kuchagua watu unaowakaribisha. Adam, Mungu akamletea Eva, akamkaribisha na akasema huyu ni mfupa wa mfupa wangu na ni nyama katika, akamkaribisha. Kwa hiyo tuna nguvu, tunaiona nguvu ya kuchagua katika kukaribisha, lakini na katika kula. Macho yanakula, unachokiona ni chakula cha macho, na masikio yanapata kitu na unachokiweka, inategemea unakula nini. Lakini katika kuchagua majina ndipo wengine wanashindwa au wengine wanafanikiwa. Thomas Edison aliyevumbua balbu, mwalimu wake alimuita Zuzu, alimuita Bumbumbu, lakini mama yake alimuita Genius. Na yeye akubali jina la Zuzu, akukubali jina la Bumbumbu, akakubali jina la mama yake Genius. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaviita majina katika maisha, na vyote Mungu alimwambia Adamu, vinavyopita mbele yako viite majina, viite majina, vyote vinavyopita mbele yako akaviita majina. Hata sasa hivi vinavyopita mbele yetu tunaviita majina. Kama ni huzuni, msiba, mahangaiko, shida, viite majina. Huenda mume wako amekuacha. Mimi jina lako si uliyeachika, hapana. Jina lako unayejifunza, si uliyeachika, unayejifunza. Huenda form 4 ulipata division 0. Jina lako si bomu, hapana. Jina lako sio bomu, hapana. Jina lako ni Mbarikiwa. James Nicholas, lile jina lake lingine sitaki kulitaja. James Nicholas James alizaliwa bila mikono, bila miguu. Mnamfahamu? Bila mikono, bila miguu. Alizaliwa mwaka 1982. Akiwa na umri wa miaka 8 alitaka kujiua. Zoezi likabounce, alikufanikiwa. Akiwa na umri wa miaka 10 alitaka kujiua. Zoezi alikufanikiwa, akabounce. Akamuuliza mama yake, kwa nini nilizaliwa sina mikono, sina miguu? Kwa nini? Mama akumpatia jibu. Akamuuliza baba yake, kwa nini nilizaliwa bila mikono, bila miguu? Baba akumpa jibu. Akamuuliza mchungaji, nielezee kwa nini nilizaliwa sina miguu, sina mikono? Mchungaji akasema muulize Mungu. Muulize Mungu. Kwenye ndoto akatokea Mungu anampatia jibu, akasema wewe ni mbarikiwa. Akalibeba neno hilo, akalibeba jina hilo, ni mbarikiwa. Nicholas James akaendelea kupata degree. Nicholas James sasa hivi ni mhubiri. Nicholas James ameoa, ana miguu, ana jamani, ameoa. Usinulize mengine, lakini ana mikono, ana miguu, ameoa. Nicholas James. Kwa sababu gani? Alisikia sauti kwenye usingizi inamwambia wewe ni mbarikiwa. Haikumwambia wewe una mikono, haikumwambia wewe una miguu. Sauti ilimwambia wewe ni mbarikiwa. Nicholas James amebeba hilo, si kwamba tu ameoa, amebatiwa, amezaa. Amezaa, ana miguu, ana mikono, ana watoto. Si hiyo tu, ni milionea, ni milionea. Ukimwona ananawa asubuhi, mswaki lazima waufiksi mahala fulani, waweke dawa, ndio anaweka midomo, anafanya hivi. Lakini anaweza kuendesha kigari, Ana mikono, ana miguu, ana kajitu kadogo tu hapa kidole kamoja. Basi, lakini ameweza kufanya maajabu. Kinachomsaidia ni Mbarikiwa. Hilo jina tu ni Mbarikiwa. Mi napenda nikwambie na wewe ni Mbarikiwa. Usijiite vijina vya ovyo, mimi kilaza, mimi bomu, shida. Hapana, hapana, hapana. Mungu alitupatia uwezo wa kuchagua majina na jina lina program. Usijiite kilaza. Maria Magdalena alikuwa kwenye shughuli pevu na Yesu alimtoa pepo saba, lakini waliomkutana wangesema ni mwanamke wa pepo saba. Maria Magdalena, Yesu alipofufuka anaitwa mtume kwa mitume, kwa sababu Yesu alimtuma awapatie habari mitume. Kwa Kilatini anaitwa Apostola Apostolorum. Unajua alikuwa na shughuli pevu, sitaki kuisema Maria Magdalena, lakini ni mtume kwa mitume. Hayo ndio majina mazuri. Usiseme nimeachika. Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu akuita umeachika, anakuita mtoto wa Mungu. Wewe unaweza kusema mimi ni yatima, lakini mbele ya Mungu ni mtoto wa Mungu. Mungu alitupatia uwezo wa kuita majina. Ndio maana nasema kushindwa jina lake ni baraka katika sura ya baraa. Yaani unaposhindwa unafanikiwa, ni hatua mojawapo ya kufanikiwa. Ndio maana nasema kushindwa ni sababu ya mafanikio. Vitu vyote viite majina. Tuna mfano wa Thomas Edison. Akukubali kuita bumbumbu, akukubali kuita nini. Mimi mtu akiniita mjinga, nitaenda kwenye kamusi. Nitaenda kwa asema pumbavu, mpumbavu. Nitaenda kwenye kamusi niangalie maana ya mpumbavu, niangalie historia yangu, nijiangalie mwenyewe, nikasema huenda alikuwa anaongea juu ya mwingine, naendelea na safari. Usikubali majina ya namna hiyo. Mungu alitupatia uwezo wa kuchagua majina. Shida tunachagua majina ya namna gani? Ndio maana hata Wahaya katika utamaduni wetu kuna vitu vingine wanavipatia majina mazuri. Nyine njuka yenda eine bakieta ekia. Ehe, unaona? Lazima uipatie majina mazuri. Na ndio maana hata katika majina wanayopewa watoto utakuta jina linaitwa Mutasingwa, ambaye hawezi kushindwa, Mtalemwa, ambaye hawezi kushindwa, Rugemera, yani kila kitu kinachokuja anakikabili. Rugemera na Gemera anakikabili. Hayo ndio majina yanatusaidia. Mungu ametupatia zawadi kubwa sana, uhuru na nguvu ya kuchagua. Tunasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Katika mambo yote nayoyafanya ninashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Kushindwa ni baraka katika sura ya Baraa, na hayo ni maneno ya Napoleon Hill. Mradi kuna kufundisha somo linalohitajiwa ambalo mtu asingesoma bila kushindwa. Mambo mengi yanayoitwa kushindwa ni kushindwa kwa muda. Huenda pale ulipokwama ni kushinda kwa muda, ni kushindwa kwa muda ulipokwama. Mungu akuwapatia tu nguvu ya kuchagua Adam na Eva, aliwapatia nguvu ya vitu vingi sana. Aliwapatia uwezo wa kukaribisha na nguvu ya kuchagua unamkaribisha nani. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 28. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kuchagua katika maisha inategemea unamkaribisha nani. Unaweza ukakaribisha watu katika maisha wakakusaidia kunyanyuka, lakini unaweza ukakaribisha wengine wakakudidimiza. Ndio maana huwezi ukawazuia ndege wasiruke juu ya kichwa chako, wataruka tu, lakini wakitaka kujenga kiota lazima uwazuie. Huwezi kuzuia watu wote wasije kwako, watakuja, wakaribishe, lakini unaweza kuwazuia wasifike kila mahali. Kuna watu ambao lazima uongee nao umesimama mlangoni. Mtanisame. Kuna watu wengine lazima uongee nao umesimama mlangoni. Maana wengine hawana nia njema kabisa. Kuna watu wengine utaongea nao ukiwa sebuleni, lakini kuna mtu mmoja utaongea naye ukiwa chumba cha kulala, utamzuia, na huyo ni mwenzi wako wa ndoa, huyo utaongea naye, lakini sio kila mtu utampeleka chumba cha kulala. Kuna watu wengine wataishia mlangoni, lakini wengine wataishia sitting room, wengine wataenda vyumba vingine kama wageni, lakini ni mmoja tu ataenda chumba chako cha kulala. House girl ataenda, house boy ataenda chumba chako cha kulala. Kuna watu wengine katika maisha huwezi ukawapeleka kila eneo. Ndio maana Abrahamu alipotaka kumchinja, kumtoa sadaka Isaka kwa amri ya Mungu, Abrahamu lilikuwa ni jambo ambalo lilimkwaza, lakini alikuwa mtu wa imani, akumwambia mke wake. Kuna vitu vingine huwezi ukamshirikisha kila mtu. Angemshirikisha Sara, angesema mtoto wangu, yani niliyemzaa katika uzee miezi 9 ndo naenda kufanya nini? By the way, yani sijakuelewa. Naenda kutoa sadaka, yani mtoto wangu. We una mtoto mwingine ulizaa na yule mfanyakazi, peleka huyo, lakini wangu uache. Kwa hiyo ili pasiwepo figisu figisu, akumshirikisha mke wake. Akumshirikisha mke wake. Akaenda na mabaunsa, watumishi wake mabaunsa, akaenda nao. Lakini walipofika mahali akaona nikiwashirikisha hili wazo na huyu waga wanacheza naye ni rafiki, hawatanielewa au mabaunsa watanishughulikia. Kwa hiyo na wenyewe akuwashirikisha, akawaambia mkae hapa na farasi, mimi naenda kuabudu. Sikia maneno anayoyachagua, sikia majina anayoyachagua, si kuua, si kutoa sadaka, naenda kuabudu, naenda kuabudu. Angalia choice ya maneno, naenda kuabudu. Akawa mabaunsa akasema mbaki na farasi, kwa sababu wasingemuelewa. Katika maisha kuna watu unaoambatana nao, inabidi ufike mahali uambie mbaki na farasi, saizi yenu ni farasi. Mimi naenda mbele, kwa sababu hawatakuelewa. Utakuwa unazungumzia vision na maono, watafikiri wewe ni kichaa. Hawatakuelewa kwa sababu maono yao yanafikia pale, tazama yao inafikia pale, hawatakuelewa. Au waambie mbaki na farasi, mnawalisha, mnashughulika nao, mimi naenda mbele. Na yeye angalia choice maneno, akusema naenda kuua, alisema naenda kuabudu, naenda kuabudu. Kwa hiyo maneno hayo yote yana program. Watu wengine wakaribishe. Akamkaribisha Eva, akasema huyu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, akamkaribisha ili akae naye. Kuna watu wengine lazima uwakaribishe, watakusaidia kusonga mbele. Ni kama unapowasha taa. Unapowasha taa ni namna hata ya kupata senene. Huku Bukoba ili wapate senene wanaweka mataa makubwa, na ukiangalia senene wanakuwa wanarukaruka karibu na mwanga, kuna mwanga unawavuta. Lakini sio tu senene, kuna wadudu ambao wanatusumbua hapa Bukoba, tunawaita kwa neno la Kiaya eishami, na wenyewe wanakuja, ni wasumbufu kweli, kwa sababu wanachafua mazingira, wanachafua nyumba, na wenyewe wanakuja. Si senene tu, na ishami wanakuja. Katika maisha unapopata mwanga, katika maisha unapofanikiwa, ayayaya, senene watakuja lakini na ishami. Yani palipo na mafanikio utavuta kila aina ya wadudu, wadudu wazuri na wadudu wabaya. Kuna watakao kushangilia, lakini kuna watakao kuzomea. Na ndio maana huku tuna methali inasema, Omugenyi aija kureba no kugeya. Yaani mgeni anakuja kutazama, lakini anakuja na kukuteta. Hii tulifikiri ni mtu wa viwango hivi. Kumbe yuko hapa. Huyo ni mgeni. Kwa hiyo unapokaribisha watu, kuna ambao watakutia moyo, lakini kuna ambao watakusengenya, kuna ambao watakuteta. Unapofanikiwa tegemea kila kitu. Tegemea mkono wa pongezi, lakini tegemea na ulimi wa lawama, maana unavuta kila kitu. Mafanikio yanavuta kila kitu. Hao wakina Abraham Lincoln walisemwa sana, walisema sana. Kuna wakati alikuwa anatoa hotuba, mtu mmoja akasema, hata kama wewe ni rais unatoa hotuba. Baba yake alikuwa ni shoe shiner, alikuwa ni cobra, anatengeneza na viatu na kupiga brush. Na yeye akanyamaza, akasema ni kweli unachokisema, lakini alikuwa anatengeneza viatu vizuri. Kama alikutengenezea kibaya, kilete nikutengenezee mimi mwenyewe. Utapata watu wa kila aina katika maisha unapofanikiwa, lakini usikate tamaa. Hayo ndiyo maisha, na Yesu Kristo alipitia hayo hayo. Wengine walisema anatumia nguvu za Beelzebuli, wengine wakasema nini. Hiyo itatokea unapokaribisha, lakini tumepewa nguvu ya kuchagua tunakula nini. Tumepewa nguvu ya kuchagua tunakula nini. Ninaposema kula ni neno kubwa sana. Kula ni neno kubwa sana. Huku Bukoba wana methali inayosema, kwa mfano wakiwa wanampeleka mwanamwali labda ni mzuri na nini, wanaimba kawalilembwa walienjungu utakulia popi esime mbungo. Yani kawalilembwa olienjungu utakulia popi esima embungo. Sasa walikuwa wanasema ni kama methali, ukiamua kula mbwa mzuri sana, usile kale kambwa ambako kanashinda kanazunguka zunguka na kula kwenye uchafu uchafu tu. Kula kambwa ambako kamenenepa, ambako ni kazuri, kanajiheshimu, sio kale ambako kanazunguka kila mahali. Sasa unakula nini? Unakula nini? Sasa viungo tulivyo navyo, hii milango ya fahamu ina namna ya kula. Macho chakula chake ni kile kinachokitazama. Macho yakitazama yanakula. Macho yakitazama yanakula. Ndiyo namna. Kwa hiyo kula huku kunaweza kwa kuinua ama kwa kudidimiza, inategemea unatazama nini. Macho hayana pazia, macho hayana pazia. Lakini na masikio yanakula kwa kusikia kile kinachoingia, inategemea unasikia nini. Lakini na akili unairisha kile unachokisoma, kile unachokitazama. Inawezekana ni filamu, inawezekana ni kitabu, unairisha akili. Na kuna mtu alisema we become what we eat, tunakuwa kile tunachokula. Sasa kile unachokila mara, unakula mara kwa mara, baadaye unakuwa hivyo hivyo. Sasa unakula nini? Tumepewa nguvu ya kuchagua, na ukiwa na njaa unaweza ukala chochote. Ndio maana wanasema njaa ni mwana maregeza, shibe ni mwana marevya. Nakumbuka wakati wa njaa mahala fulani palikuwepo na mzee mmoja na mke wake, walienda kutafuta chakula. Siku mbili walikuwa wajala, wakaenda kwenda kijiji fulani cha Buzi kwenda kulima. Sasa hii ni hadithi ni hadithiwa. Sasa yule baba alikuwa na njaa siku karibu mbili ajala. Mama akamtoa mtoto kumnyonyesha, katoto kakaanza kunyonya. Baba akakatazama kanavyonyonya, mate akamtoka. Na akafikiria ni yeye angekuwa anapata haya maziwa. Alichokifanya akakasuma pembeni, akalichukua titi la mke wake akaanza kunyonya. Hii ni kuonyesha njaa ilivyo, wakati njaa mwingine haina ustaarabu. Sasa wanasema simba akizidiwa hula nyasi, lakini akizidiwa anakula nyasi, lakini anachambua asija kala miiba. Simba akizidiwa anakula nyasi, lakini anachambua asija akala miiba. Sasa unakula nini katika maisha? Kile unachokiingiza lazima uchague. Hata kama umezidiwa, unaweza ukajikuta unakula miiba. Kile unachokiingia katika kusoma, si kila kitabu kinakuwa ni kizuri.
Kwa akili yako, maana kitabu kitakuprogram, filamu unayotazama itakuprogram. Watu wengine wakitazama muda mrefu pornography, picha mbaya zinawa program, kinachotokea inaelekea hivyo. Kuna mtakatifu ambaye aliuawa na Alexander, Mtakatifu Goreti. Alichomwa visu 12, na aliyemchoma alitaka kumfanyia tendo baya, na yule akasema nimekusamehe. Wakati wanamtangaza mtakatifu huyu alikuwa bado hai na alijuta sana, lakini baada ya kupeleleza alikuwa anatazama picha mbaya, alikuwa anatazama picha mbaya zikampelekea kutenda mabaya. Kwa hiyo maana tumepewa nguvu ya kuchagua unatazama nini, unakula nini, na kutazama ni namna fulani ya kulisha macho. Hiyo nguvu inaweza ikakusaidia kushinda ama kushindwa. Hiyo nguvu ya kuchagua itusaidie katika maisha. Sasa ningependa nimalizie hii pati ya kushindwa ni baraka katika sura ya baraa. Kuna vyura viwili vilidondoka kwenye ndoo ya maziwa. Chura kimoja kikaanza kupiga teke, kutoka kupiga teke, kikaishiwa nguvu. Kikasema mimi kwa kweli na salimu amri. Chura kikadondoka chini. Kingine kikaendelea kupiga mateke, kupiga mateke, kupiga mateke, kujaribu kuruka. Baadaye kupiga teke kikagusa kitu kigumu. Kuangalia kumbe wakati kinapiga mateke kuna kitu kilikuwa kimejikusanya siagi. Chura akaweza kuruka juu ya siagi, akaruka akatoka kwenye ndoo. Mwingine chura alikata tamaa. Kumbe kupiga mateke ilikuwa ni baraka katika sura ya baraa, ikatengeneza kitu kama siagi. Chura akaweza kukaa pale na kuruka. Katika maisha kushindwa ni baraka katika sura ya baraa.